Kombe la shirikisho barani Afrika kule Durban, South Africa. Nipo na Kizinga hapa. Kizinga, umeitazama Simba imequalify kuingia fainali. Kwako ukiwa kama Mtanzania na ukiwa kama mpenda soka, hii imekuwa ni furaha kwa upande gani ama kiasi gani kama Tanzania Simba amequalify kuingia fainali?
Kwangu mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimeshuhudia mpira, nimeuangalia vizuri sana na nimekuja katika maeneo haya kwa mwaliko wa shabiki ambaye aliachwa na usafiri ule wa kwenda South Africa. Yes, kwa hiyo nimekuja kumsapoti na aliniambia kwamba siwezi kwenda Mbagala ambapo kuna mrundikano wa watu wengi ikiwa nimeachwa kwenda South Africa. Kwa hiyo akaniomba nije hapa kama nahodha mashabiki. Nimekuja kuangalia mpira, nimekuja kumsapoti kwamba nipo na wewe. Kama ikitokea kwamba Simba ikuue niko na wewe, ikitokea kwamba Simba ikuvushe basi niko na wewe. Kwa hiyo nimeshuhudia mpira lakini nimeumia sana.
Umeumia kwa nini Kizinga?
Umoja wa watu wa South Africa tumeumia.
Mmeumia.
Tumeumia. Tumeumia.
Afungwe South uumie huku Tanzania.
Ukweli ndio huo. Nimeumia mimi nikiwa kama umoja wa watu wa South.
Kipi kimekuumiza Kizinga?
Ndio. Kilichoniumiza mimi ni maamuzi ya VAR. Toka mwanzo awali nimekuwa nikisema VAR mimi naipinga. VAR Afrika hakuna. Wewe ni shahidi, unaona kabisa mtu anatia kamba hiyo hapo, refa anakataa. Unakwenda kuangalia VAR ya nini? Unatupimia sisi hivi. Ndio maana nakwambia hao watu wanafanya fitina mpaka kwenye VAR.
Kizinga, Simba amequalify kuingia fainali. Pengine kwako hii imekuwa ni Simba aina gani?
Ni Simba mbovu. Hii ni Simba mbovu. Mimi ukweli mimi nakufa na kamba yangu shingoni kwamba Simba ni mbovu.
Kwamba kuingia fainali uheshimu bora wa Simba.
Hakuna heshima yoyote kwa watu ambao wamenikimbia mimi tarehe 8 na waheshimu nini? Kama wangekuwa wazuri tungekutana tarehe 8, lakini nasubutu kusema Simba hii ni mbovu kuliko Simba zozote ambazo zimewahi kuingiza timu uwanjani maeneo wakati wanacheza na Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi nasema Simba hii kuingia hapa ni figisu za waamuzi.
Kizinga, hujafurahishwa na maamuzi ya refarii?
Sijafurahishwa kwa sababu toka mwanzo mimi naujua mpira mzee. Umeelewa? Imepigwa pasi burudani huku na huku, kuna huku imewekwa mtu katia kamba. Umeelewa? Unaenda kuangalia VAR ya nini? Mtu kaunao ndani ya 18. Na nimesikitika ndugu yangu bosi wa timu hii hapo wa Stella. Anaitwa Steve. Huyu ndo tajiri namba 1 pale South Africa. Umeshindwa kuwateka hawa watu mpaka wanakuja kutekwa na watu wasiojulikana. Marefari hao wamewateka.
Wamewateka.
Ndio maana unaona tumepata kwanza penalti, mtu kaunawa. Refari kakataa. Umeelewa? Tumetia kamba, refari kakataa. Unataka nini? Kwa hiyo waendelee ule ubaya ubora unaofanyika humu ndani ya ligi yetu, waendelee kufanya na ukoko.
Ubaya ubora umewafikia Stellenbosch.
Ndio, kwa sababu ya udogo wao. Udogo wao ndio umewaponza. Lakini wangekuwa wamekutana na majabari wakubwa, wasingefanya hivi. Wasingefanya hivi.
Kizinga, hii Simba imetinga fainali, lakini maneno yalikuwa mengi sana. Simba Fadlu Davids haiwezi kufika fainali, wachambuzi waliongea mengi sana. Kizalendo, pengine Simba hii imekuwa ni Simba kwa namna ambavyo imequalify, lakini mchezo wa kwanza kushinda hapa moja, wengi wakasema shughuli inakuwa ngumu kule. Simba imepata ushindi ugenini. Simba Fadlu Davids, kwako Fadlu Davids amekuwa ni mtu gani?
Kwangu mimi nasubutu kusema, yani msimamo wangu ni ule ule kwamba kuanzia benchi la ufundi la kocha mwenyewe, hii ni timu mbovu kwa sababu ukimwangalia Fadlu Davids, awali nilitoa darasa. Mara nyingi hao wamekuwa wagumu kuelewa na kujifunza. Awali nilitoa darasa. Kama ikitokea wanataka kwenda kufanya kitu ambacho kitawasaidia, waingie na mifumo takriban miwili. Wa kwanza kwenda kujiachia kwa ajili ya kucheza mpira kana kwamba hatuna goli, hatuna chochote, tunaenda kutafuta ushindi, inaweza ikawasaidia. Lakini waliingia hivyo na kupush mashambulizi, baadaye akaja kudelay, unaona anaanza kuzuia, na kama ilivyo kawaida, kwa sababu sisi ndo tunawajua Wasauzi, tumejaribu kuwaelekeza jinsi walivyo watu, wameshindwa kufuata maelekezo. Simba ni mtu ambaye anashambulia, lakini anashambulia mbele huku nyuma anaacha wazi. Ndio maana unaona kina Shomari Kapombe wanapanda juu, lakini kushuka chini wanakuwa hawawezi. Umeelewa bwana?
Sahihi.
Hawana mtu kama Kia Azizi Stefan. Namba 10 pale hawana. Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivi nasubutu kusema kwamba kutokana na udogo wa watoto ndio umewafanya wao wafike hapa, lakini wao wameshuhudia mpira mbovu kama ule pale. Ni kutokuwa makini tu wale Stellenbosch. Simba alikuwa anakufa na chuma 4 hapa.
Unaiona safari ya Simba kuleta kombe Tanzania?
Sioni acha kuongea mambo. Simba hawezi kuleta kombe hapa, naletaje? Yaani mimi Yanga nisililete, yeye akalilete nani?
Anaenda kucheza.
Yaani mimi sijaleta kombe, alafu Simba kalileta kombe. Tuwaambie tu kwamba kitu pekee ambacho mmefaulu na nyinyi mtaleta kamba, pelekeni kwa mama.
Kizinga wanasema wanalitaka kombe na wanaingia ugenini wanakuja kumaliza nyumbani fainali.
Nakwambiaje? Berkane Ambaye Berkane ndio yuko nafasi ya 4 kwenye vilabu bora barani Afrika, sio yeye. Berkane anamfumua yule, anamshona vibaya mno. Na nikwambie, natangaza hapa rasmi kwamba mimi kuanzia leo ni mtu wa Morocco.
Kwamba kuanzia leo
Mimi ni mtu wa Morocco, wa Morocco wenzangu mimi niko huku.
umegeuka, ulikuwa msauzi tena.
Sasa hivi ngoja nikwambie, nilikwambia mwanzo babu yangu mzababa kwao ni South Africa. Umeelewa bana? Victoria pale. Ndio babu yangu mzababa kwao ni pale. Lakini mimi na ndugu wengi. Shangazi yangu tu pamoja na baba kwao ni Morocco pale. Umeelewa? Pale Morocco ndo kwao. Alipokea ofisi pale Engineer Hersi, rais wa vilabu vyote. Ofisi yake kwa nyuma, mtaa wa nyuma ndo kwa shangazi yangu. Kwa mimi niko kwa Waarabu wenzangu. Umeelewa bwana?
Kizinga, hii siku ya leo imekuwa ni siku, itakuwa siku aina gani kwa upande wako? Siku ya machungu kama ulivyozungumzia,
Siku mbaya tena, nimelia sana kwa kukoselea ile goli.
kwako itakuwa kama siku
Ni siku sio, itakuwa ni siku mbaya mpaka sasa hivi.
Simba kutinga fainali, kwako itakuwa siku umeumia Simba kufika fainali.
Nimeumia. Nimeumia sana na nimelia. Nimetoa machozi yangu mimi kwa sababu ya dhuluma. Na hii dhuluma inafanyika, nikwambie, nakwambia Mwenyezi Mungu ni wa wote. Hii itakuja kulipwa na Waarabu wenzangu. Sisi watu kutoka South tumedhulumiwa.
Mmedhulumiwa.
Tumedhulumiwa magoli mawili, penalti moja na goli lile pale.
Kizinga, utakuwa mmoja wapo kwenda kuipokea Simba.
Siwezi niwapokea wamefanya kazi gani? Mimi siwezi kumpokea Simba, siwezi kumpongeza Simba kwa namna yoyote. Siwezi kuwapongeza watu ambao wanatumia mafuta mpaka kwenye VAR za watu huko nje. Sasa VAR ile si imepakwa mafuta tu ile. Refari, mambo gani unatufanyia wa South? Mimi sijapenda, nimeumia sana.
Kizinga, hujapenda.
Sijapenda, nimeumia ndio.
Tuangalie Simba sasa kwa namna ambavyo inafanya hivi sasa Tanzania. Awali taarifa ilitoka Simba ni klabu ya 4 kwa ubora barani Afrika. Ni wazi Simba inaitafuta nafasi ya kwanza kufika fainali.
Hilo swali lako zuri. Yaani kwa namna ambavyo wamekuwa wanatengeneza vitu propaganda. Yaani mimi nakwambia wakichukua ubingwa. Yaani kama ikitokea wamechukua ubingwa, watajipa nafasi ya kwanza. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, haikuingia akilini mtu ambaye amefeli kutoka kwenye ligi yake ya ndani kwenda huko aliko shirikisho, ukatuambia sisi kwamba ni mtu ambaye ameshika nafasi ya 4. Unaipataje nafasi ya 4 ikiwa umefeli kutoka kwenye ligi yako ya ndani? Simba anaingia shirikisho akiwa akitokea mlango wa nyuma. Kwa watu waliofeli nafasi ya 3 unaingia shirikisho.
Kizinga, tumeyazungumza mengi, kama una neno moja la kumalizia, ikiwa Tanzania leo hii wengi wakiwa na furaha Simba kufika fainali, kwako malizia neno la mwisho.
Mimi neno langu la mwisho nawaambia ndugu zangu wote, umoja wa South Africa, tulioumizwa na haya matokeo tuliofanyiwa ya kikatili na yule refari, niwaambie kwamba mimi kama nahodha wa mashabiki nitaungana na nyinyi mpaka kutoka hapa mpaka Morocco tutakwenda. Umeelewa bwana? Na tunamuomba na sisi mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi wote ni wa kwako, na sisi watu umoja wa Waarabu tupatie ndege tukawashangilia Waarabu wenzetu Berkane.
Shukrani Kizinga.
Asante sana.